Ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri kwa namna ambavyo kwenye macho ya shabiki, sio? Kwa namna ambavyo ungeweza kuona Yanga inapiga pasi nyingi, inakimbia, umeona, lakini bado kuna tatizo la execution, na nadhani hili linarejea kwenye kile alichokisema mwalimu. Kwa ulikuwa unanikumbusha Mkazuzu hapa, alisema kwamba anahitaji kama mwezi mzima wa kuweza, na ni imedhihirika leo.
Alisema anahitaji kama mwezi mzima wa kutengeneza timu.
Ukiangalia namna ambavyo Yanga ilikuwa inacheza, unajua Mkazuzu, wewe unafahamu, sio? Ukizoeana na mtu sana unakuwa unajua kabisa automatically kwamba nikiwa nimechukua mpira kuna mtu fulani atakuwa amekimbia kwenye, yani unajua, yani atakuwa amekimbia kwenye eneo fulani.
Yuko mahali fulani, hata ukifumba macho unauweka tu pale ataukuta.
Yeah, yuko unauweka pale, unajua yuko pale anaukuta, sio? Lakini Yanga hilo leo alikuwepo. Unaangalia namna ambavyo wanacheza, ndio ukiangalia kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja kuna ile ile individual brilliance kwamba utamuona Faridi Musa kapangua wachezaji wawili watatu katembea, sio? Lakini kwamba je, Faridi Musa akiadvance ni mchezaji gani ana jukumu la kwenda kutengeneza nafasi ili yeye apokee ili aende kwingine? Na ndicho kinakosekana. Sapong ni mchezaji mzuri sana kwa maana ya washambuliaji wenye kimo, lakini mchezaji ambaye ni mwepesi kupokea mpira ili afungue. Lakini je, akipokea mpira kifuani akiwa amelipa goli mgongo, ni mchezaji gani ambaye anaupokea mpira kabla yeye hajageuka? Zote hizo ukiwa unaziangalia kwenye movement za Yanga unakuwa uzioni. Wakina Gift Mauya wamecheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo, lakini bado ukiwa unamtizama unaona bado ni ile kwamba ni Gift ni yeye.
Wachezaji 7 wapya wameingia kwenye kikosi. Ukiangalia line ile ya mabeki wote ni wapya.
Wote wapya.
Ninja, Mwamnyeto, nani, Yasini pamoja na Shomari wote, lakini kuna Faridi, kuna Sapong wote pamoja na Mauya katikati.
Mwamnyeto, Yasini pamoja na Shomari.
Wachezaji 7 wanaingia katika kikosi wapya.
Ni wengi sana, ni zaidi ya nusu ya kikosi.
Kabisa. Nadhani subra bado inahitajika sana kwa kikosi cha Yanga kwa mabadiliko makubwa yaliyopo, kwa sababu kumbuka amebadilika kikosi, amebadilika pia mwalimu. Kwa hiyo karibu kila kitu kinakuwa ni kitu kipya, na kwa mwalimu yoyote ni kawaida lazima ahitaji muda.
Na Mkazuzu, wewe unasema wachezaji 7 walioanza, lakini Yanga imemaliza mechi na wachezaji, ina mchezaji mmoja tu au wawili, Ditram Nchimbi pamoja na Faisal.
Na golikipa Farouk Shikalo watatu
Okay, watatu. Na nilikuwa naongelea ndani ya uwanja. Kwa hiyo imemaliza na wachezaji watatu tu ambao msimu uliopita walikuwepo.
ambao msimu uliopita walikuwa wachezaji wa Yanga pia.
Faisal Salum, Ditram Nchimbi pamoja na Farouk Shikalo. Wachezaji wengine wote ni wachezaji wapya 8, maana yake unaongelea.
Na kuna mtu alikuwa ananikumbusha akasema, ukiangalia mechi ya ile final zile za wiki ya Mwananchi, ni timu ambayo ilikuwa inakuja kucheza ikiwa imekaa na Mwambusi japo angalau wiki. Lakini baada ya pale hadi kuanza ligi anaingia mwalimu mwingine. Inawezekana amekuja na mipango mingine sio ya Mwambusi. Kwa hiyo kumeingia kitu kingine tofauti.
Na yani Mkazuzu, kwa sababu ukifuatilia kabla ya ligi kuanza, hivi vitu mara kadhaa tulikuwa tunavizungumza juu ya Yanga wakati ambao bado walikuwa wanachelewa kupata mwalimu ambaye ataiongoza timu kwenye ligi.
Mwalimu mpya.
Ilikuwa likizungumzwa sana sana sana. Nadhani sasa hivi linaonekana tu kwa vitendo. Jambo la msingi kuliko vyote, kuanzia mashabiki, viongozi pia wanapaswa kuelewa kwamba kutengeneza timu huwa ni mchakato, sio tu ukiwa na wachezaji wenye ubora basi utaanza kupata matokeo ambayo unayataka. Ni mchakato ambao kwa kiasi fulani kuna, kwa mfano leo
Tuseme unaweza ukawa na kundi kubwa la wachezaji wenye ubora lakini usiwe na timu.
usiwe na timu. Kwa mfano leo tumeona kuna, yani kikosi kilichoanza leo, sitoshangaa kwenye mechi inayofuata kuna baadhi ya wachezaji ukaona wanawekwa bench, wanapewa nafasi watu wengine, kwa maana mwalimu analazimika kufanya pre-season ndani ya season. Anafanya pre-season wakati ambao msimu umeshaanza, anatengeneza kile anachokitaka wakati tayari muda wa kushindana umefika, na imekuwa hana namna, ni lazima aheshimu process.
Sawa, na mchezo wa mapema kabisa tulizungumzia kwa sababu kuna mechi zilianza saa 8 mchana, ikiwepo ile ya Biashara na Gwambina pamoja na ile na Mungo. Tuliona mchezo wa Biashara na Gwambina ulichelewa pia kuanza kwa sababu tulikuwa tunafuatilia kwenye television. Na mimi baada ya kufuatilia huku na huku nikaambiwa ilitokea changamoto ya vifaa kwa timu ya Gwambina. Kwa hiyo wakajikuta wanachelewa kuingia uwanjani, tuliona wameanza kuingia wachezaji 7. Je, baadaye mchezo ukaenda. Mwisho wa siku inawezekana hizi ni changamoto pia zinawatoa wachezaji kwenye mchezo, mnakuja kukaa sawa, mambo yanakuwa tofauti japo wamefungwa goli dakika za mwisho.
Yani kusema kweli binafsi natamani tungeweza kama tungefanikiwa kupata kusikia chochote kutoka kwao, nadhani lingekuwa jambo jema sana, kwa sababu wakati mwingine inatengeneza maswali kwamba ratiba ya mechi ilikuwa inajulikana, kwamba changamoto hii ya vifaa ilikuwaje ambayo ikawa haikujulikana kabla kwenye pre-match meeting haikufahamika, imekuja kufahamika ama kutokea wakati ambao mechi inataka kuanza.
Kwenye pre-match
Nadhani ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinatutengenezea maswali mengi kusema ukweli. Lakini Mkazuzu ni moja ya vitu ambavyo binafsi naweza kusema ni kama changamoto. Ligi imeanza na idadi ndogo sana ya magoli. Siku ya kwanza ya ligi kwenye michezo 6 magoli yamefungwa 8. Maana yake ni mechi yenye magoli mengi zaidi ni mechi ya Simba na Ihefu ambayo magoli ni 3.
2-1 matatu. Sawa, ligi kuu itaendelea tena kesho kwa michezo mitatu. Kagera Sugar wao watawaalika JKT Tanzania pale mkoani Kagera, pale Kaitaba, wakati KMC wao watawakaribisha Mbeya City katika uwanja wa Uhuru, mchezo ambao utaanza mapema saa 8 mchana, wakati Azam FC wao wakiwa katika dimba lao la nyumbani la Azam Complex saa 1 jioni watawakaribisha Polisi Tanzania. Hiyo ni ligi kuu ya soka Tanzania bara 2021 ambayo imeanza rasmi hii leo.
Lakini kingine ambacho nimekiona katika mchezo wa leo ni idadi kubwa ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza katika uwanja huu kuitazama timu yao ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2020-2021.
Usajili mzuri, kikosi kizuri ndio kimesababisha mashabiki kujivuta kuja kuangalia timu, na wana imani kwamba timu itafanya vizuri kulingana na usajili.
Labda msimu huu wewe labda kama shabiki sasa wa kikosi cha Young Africans, ni kitu gani ambacho unategemea pengine kinakwenda kutokea?
Kitu ambacho ninachotegemea kinachokwenda kutokea ni mafanikio kwa timu yangu. Hicho ndio kikubwa nakitegemea kutoka kwao.
Mambo vipi bro?
Bwana poa blaza.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Shaibu Salim.
Mashabiki wengi sana wamejitokeza leo hapa uwanjani. Labda wewe kama shabiki unaona ni kitu gani ambacho kimewafanya wamevutika kufika hapa uwanjani?
Usajili mzuri, angalia hata siku ya Mwananchi jinsi watu walivyokuja na ndio umependezwa. Angalia kocha jinsi alivyofanya, kwamba unaona anapanga timu ya wazawa tupu idadi kubwa, lakini bado timu ina perform. Yaani hapo bado mapro wale, mafaza wale watu ambao maprofessional wachache sana. Unaangalia katika kikosi hiki kilichoanza, maprofessional ni wawili tu, Sapong pamoja na Shikalo. Lakini waliobaki wote wazawa, lakini pia wamecheza. Licha kwamba wachezaji wengi wale wazawa, lakini wamecheza.
Na cha tatu nilichokiona katika mchezo wa leo ni kwa upande wa waandishi wa habari za michezo ambao wamefika hapa uwanjani, wengi wao wakiwa wanatumia kadi za kuingia uwanjani zile za msimu uliopita, msimu wa mwaka 2019 2020, na hivyo kukutana na changamoto kubwa pale ambapo wanapokuwa wanaingia uwanjani. Na hatimaye dakika 90 hapa katika uwanja wa Mkapa zimemalizika kwa sare ya bao 1-1. Tanzania Prison bao lao limefungwa na Lambert Charles dakika ya 8, huku bao la kusawazisha la kikosi cha Young Africans likifungwa na Michael Sarpong dakika ya 20. Kutoka hapa katika uwanja wa Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra Clouds FM.
Asante sana Nasibu Mkomwa kutoka hapo uwanja wa Taifa na taarifa hiyo ya mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Hii ni Sports Extra Clouds FM, ni Mkazi Coutinho pamoja na Njenge. Tuko hapa hadi 4 kamili.